Umbea wa jana leo unaendelea, ni kuhusu gospel singer ambaye pia huwa anakulaga vichwa na gari yake kama dereva wa teksi mtandao. Jana alidai kwamba eti lakini ndugu zetu mastaa wa Bongo Flava Nuh Mziwanda pamoja na Muki wa Makomando wamekopi idea ya ngoma yake. Ilikuwaje kuwaje? Alidai kwamba eti Muki wa Makomando alimrequest, akawakuta na Ochu, akawachukua na kwenda kuwa drop wapi? Kimara Mwisho. Lakini ndani ya gari gospel singer Pius akacheza biti ya goma lake ambalo alikuwa bado hajarekodi, ila tayari alikuwa kishapata melodies na maneno maneno, akawa anaimba imba ndani ya gari bila kujua kwamba aliowapakia ni wasanii wa Bongo Flava. Siku zikapita, Pius akaja akaachia wimbo wake, mara akatumiwa linki na watu wake, mafansi wake wakamwambia, he, mbona umekopi idea? Akawa haelewi hata yeye. Wimbo ukawa umewekwa kwenye YouTube ya Nuh Mziwanda. Siku zikapita, mara anakuja kuona video ya wimbo huo wa Nuh Mziwanda, Muki pamoja na Ochu. Akawakumbuka Muki na Ochu. Aha, hawa niliwahi kuwapakia, basi itakuwa ndo siku ambayo walinifanyia mafekeche, kwa sababu niliplay beat yangu ndani ya gari nikawa naimba imba. Inasemekana lakini eti
Unaingilia stendi magari yanayoenda mjini kwa nyuma pale, nikawashusha Dawasco ya Kimara mwisho pale, kama unaijua ilipo.
Ah, okay. Sasa wewe wimbo wako ulikuwa umeanza kutoka wewe au wa kwetu?
Nyimbo yenu nyewe ndio imekuja kutoka. Mimi nipo kwenye maandalizi, producer wangu kashanipigia biti, nipo na mimi kwenye maandalizi naandika nyimbo.
Wewe msanii.
Nyie nadhani ndio mlikuwa mnaenda kurekodi. Sasa nilishangaa nyie baada ya kuja kutoa ngoma.
Hapo ni hivi, inabidi umtumie Sudi link, alafu Sudi atanitumia mimi link ili nihakikishe ni kweli, kwa sababu wewe mpaka sisi tunaenda pale kwa Osa mpaka tulikuwa tunaenda na ngoma nyingine, ule wimbo ulishatoka. Ina maana labda wewe katika wewe labda wewe ndio ulitoa ile melody, alafu ndio tukawahi kutoa hii, kaonekana kama sisi tumechukua, kwa sababu sisi ni kioo bwana sasa hivi. Ina maana na tunasikilizwa na watu wengi, kama mimi tayari nasikilizwa na watu wengi vijana.
Sikiliza bro, sikiliza. Unajua wewe unifahamu, sawa? Wewe unifahamu na mimi sikufahamu. Wewe ni kioo, mimi pia ni kioo. Mimi na watu pia walionizunguka ambao wananiangalia na mashabiki pia vile vile kama wewe ulivyokuwa na mashabiki. Sudi nadhani hiyo link anayo na nilishamtumia nayo. Kama utakutumia wewe naye ingia usikilize.
Sasa sikia, mimi nyimbo ninayo hapa. Muki tulia hivyo hivyo, naipiga hapa.
Hebu ipige hiyo nyimbo.
Ngoma yenu we na Nuh Mziwanda inaimbwa hivi.
Asante ex wangu kwa kuniacha ulizani umenikomoa.
Ya Pius ngoma ya gospel inaimbwa hivi.
Rudi.
Hey.
Sasa mimi huwezi amini, mimi ndo ananishangaza huyu. Mimi naona huyo ndo kaiba ya kwetu. Kwa sababu ya kwetu ni ya kwanza kutoka. Hebu angalieni ipi na kati ya kwetu na hiyo ipi ya kwanza kutoka.
Yaani jinsi ilivyo, Pius anasema hivi, yeye hakumbuki lini aliwabeba. Ye katoa wimbo wake miezi karibu mitatu iliyopita.
Miezi mitatu, angalia na sisi ya kwetu.
Pius anadai kwamba eti baada ya kutoa wimbo wake akatumiwa link, anaambiwa mbona umekopi idea? Sasa yeye akaona mimi mbona hii idea sijakopi, akawa haelewi. Ila baada ya nyie kutoa video ya ngoma yenu akawakumbuka wewe na Ucho kwamba hawa nimewahi kuwabeba, basi itakavyokuwa hawa ndo walikopi idea yangu siku ile niliyowabeba, ambapo yeye mpaka anawabeba siku hiyo alikuwa hajairekodi, ila alikuwa anaicheza beat na kuimba melody ndani ya gari aliyowapakiza.
Kama kasema kuitoa sasa ilikuwa inapigwa wapi sisi tukasikia.
Kwenye gari.
Anasema ndani ya gari aliiweka beat akawa anaimba, mnasikia.
Yaani sisi kwenye mwezi mmoja na kama wiki mbili nyuma au mwezi mmoja nyuma tushatoa. Aenda anatembea kwenye gari. Sasa sisi na nani anaiba hivi?
Unasikia Muki? Muki, wewe unachofanya hapo ni kubisha, ila scenario yote unaelewa jinsi anavyokuelezea hapo Soudy. Idea ni ya kwangu mimi na aliyenitengenezea nyimbo, sikiliza nikwambie, aliyenitengenezea nyimbo mimi anaitwa Producer Finest, anafanya kazi chini ya Liza pale Sinza.
Hebu muulize huyo producer.
Alitengeneza beat lini?
Nilimpa mimi idea ya beat akanitengenezea, nikaendelea kuandika na hadi inatoka nyimbo tukabaki wote kushangaa.
Soudy, tafadhali. Unajua vipi kwanza tunaona kama napoteza sauti.
Unachokataa kwamba mimi sikuwa kwenye gari, sikuconnect simu yangu, sikuconnect chochote,
Ngoma hajatengeneza studio tulioenda hajatengeneza.
nilikuwa nimekaa nimetulia, si ndio?
Sikiliza wewe, ngoma hajatengeneza Osam. Pale tulienda kwa producer Osam Kimara. Ngoma ametengeneza hapa nani Mwenge mfanya studio.
Sasa sikiliza Muki,
Muki apia kama idea haukuikwara.
Jamani, haki ya Mungu na Mtume, masafi ya Mtume, mama yangu amefariki, afufuke, yuko kaburini pale. Sijasikia.
Basi.
Maanake na pia hicho kiapo sasa. Sijasikia na jamaa mimi kwa sijui kama mwimbaji na alikuwa aimbi.
Pius, haya apia, ni kweli umeibiwa idea?
Apia kama kweli sisi tumekuambia idea.
haki ya Mungu sijaiba idea. Na hata kama wao wanasema si kuna gani, aje huyo pia huyo brother NUH tukutane, haina noma.
Tuone na mziki wa Mungu wenzako ambao tunasema vizuri. Ukutane na nani wewe? Hii unataka kutokea ukutane na mtu, hatukutani na mtu kirahisi wewe vipi wewe? Hizi ni brand, yaani tuache mambo yetu tukutane kwa
Pa kutokea wapi? Pa kutokea sikia, wewe umetoka kwa style yako, mimi mwenyewe nimetoka kwa style yangu bro.
sasa unataka kukutana na mimi, kukutana hizi ni brand.
Usikia, usichukulie kiasi hivyo, usichukue hivyo.
Oho, kesi nzito hii tunaipeleka COSOTA.